Tabora wakaja wakachukua chuma 4. Akasema ni nini kweli? Akamwambia president, kuna mwingine? Akamwambia kuna timu inaitwa JKT hapa ilitunyima point mwaka jana. Wapi? Kwenye uwanja wao. Chuma juzi akachukua timu tukaenda Mbweni pale pale kwao. JKT wakachukua chuma 2. Makofi mengi kwa Roman Falls. Lakini sambamba na Roman Falls ameongozana na wasaidizi wake. Tunaye technical director wa viwango vya juu kabisa Young Africans, Paul Matthew. Please, can you stand? Sambamba na technical director, kocha wetu wa Roman Falls anaye msaidizi wake, na nikitamka jina lake, nyie Yanga watu wa mpira mtakuwa mmeshajua huyu mtu ametoka wapi na anajua boli. Naomba kwa heshima kubwa nimtambulishe kocha msaidizi wa Young Africans, Manu Rodriguez. Kocha anaitwa Manu Rodriguez, sio kocha unakuwa na jina ALLY Kamwe. Manu Rodriguez, mpira huu unazungumzwa, unasemaje? Karibu. Lakini timu yetu kubwa inakwenda na wasaidizi wake. Tunayo timu yetu ya vijana ya under 20 na timu yetu ya under 17 ambayo kwa pamoja iko chini ya kocha wetu Vincent Barnabas. Katikati hapo najua nilikuwa nasoma leseni B ya ukocha. Kwa hiyo nikasema nikafanye kidogo field, nikamuomba kocha niingie kwenye timu yake na mimi nikafundishe kidogo mpira. Lakini kwa bahati mbaya Sola safi. Sola safi. Viongozi kama hawa ni wale viongozi ambao tunasema ni machaguzi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwenye uongozi wake ndiyo mabadiliko yalipita. Uongo kweli? Leo hii kuna timu nyingine purukushani zinaendelea, watu hawataki kuleta mfumo rahisi wa mabadiliko kupita, na nyie ni mashuhuda. Kwa Yanga tukijivunia Dr. Mshindo Msolla, tunajivunia kitu chenye kuonekana, tunajivunia kitu chenye thamani kwa klabu yetu. Dr. Msolla, historia ya Young Africans itakukumbuka. Baada ya kupata salamu fupi za mwenyekiti mstaafu wa klabu yetu, sasa wajumbe wa mkutano mkuu, ule wakati ambao tulikuwa tunausubiri kwa hamu kuelekea kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa Young Africans kama ambavyo katiba yetu inaelekeza kwa mwaka huu 2025, ule wakati umefika. Na kwa heshima kubwa sasa ningeomba nimkabidhi kijiti hiki katibu wa kikao hicho cha mkutano mkuu, na nitumie fursa hii kumtambulisha kwenu. Pengine hamjamjua na hamjamuona, ila mnamsikia akiwajibika. Katibu wa kikao chetu cha leo au katibu wa mkutano wetu wa leo ndiye mwanasheria mpya wa klabu yetu ya Young Africans Sports Club, na huyu si mwingine anaitwa Rashid Kalage. Ningeomba usimame katibu, wanayanga waweze kukuona. Sasa hivi mkisikia FIFA huyu, mkisikia tume nini huyu, nitawapa na peji yake ya Instagram ili iwe rahisi wananchi kumfuata, maana najua kuna maswali yetu yale. Sasa bwana Kalage, nilete rasmi.